Nimetembea na wanawake design nyingi sana, lakini wa mfano wako hakuna. Nisikufiche, we ni mtamu sana. Nimeenjoy kupitiliza kiasi. I say, we ni mtamu. Lakini pia Bwana D alikuwa anafaidi sana.
Oya, oya, oya. Ndo humu kweli?
Ndio humo niliwaona wameingilia humo.
Oya, mzee ndo mkwara ndio unaongea tu.
Ndio kwenyewe humo humo, fungueni.
Watu choma ndani.
Waingieni basi. Na tufanye kazi. Nilikupenda sana mke wangu, lakini kwa upuuzi ulionifanyia sina hamu wala upendo wa rangi yoyote juu yako. Ukizingatia kuna mengi sana nimevumilia, lakini isitoshe ukaamua utoke na rafiki yangu kipenzi tena wa karibu. Mke wangu, sina budi, ni lazima nikupe talaka. Tuachane tu, nenda kwa wewe uliomuona bora zidi yangu mimi. Niliyokuja kwenu nikatoa mahali, nikakunja goti kwa wazazi wako ili niishi na wewe. Leo unakuja kunifanyia ushenzi. Ah. Naomba ingia ndani, chukua kila kilicho cha kwako na uondoke kwenu.
Mume wangu, najua fika nimekukosea, lakini binadamu tumeumbiwa makosa. Nakuomba mume wangu nisamee, ni shetani tu.
Yaani mtu ufanye upuuzi wako afu msingizie shetani. Inakuja kweli? Wewe mwanamke, nimesema chukua kila kilicho cha kwako na uondoke humu ndani.
Baba, kwanza samahani. Nimekuja hapa kama mjumbe halafu kama mtu mzima. Maana mkeo alikuja mapema tu asubuhi, alinielekeza kila kitu kilichotokea. Sasa kama mtu mzima nimeona nije niwasuluhishe. Najua ndoa ina vipengele vingi sana, na pia nafahamu mkeo amekukosea sana, lakini haya yote yanazungumzika. Mimi nikuombe kitu kimoja, umsamee mkeo ili muendelee kuishi kama zamani. Hata vikombe kabatini vinagongana, sembuse wanadamu.
Samahani sana wewe mama, na kuheshimu tena, na kuheshimu sana, na nikukumbushe tu kitu kimoja: ndoa ni ya watu wawili, na kama ndani yao hakuna maelewano, basi hakuna ndoa. Tena talaka zake hizi hapa zipo 6, 3 ni za kwake, 3 ni za familia yake. Ya kwanza ni ya baba yake, ya pili ni ya mama yake, na ya tatu ni ya mjomba wake ambaye alikuwa na kihelele sana kipindi anapokea mali ya huyu Msungo.
Basi babangu, hili swala limenishinda. Wewe binti, nisije nikatafuta mengine bure.
Sasa mama mjumbe.
Lakini mama mjumbe nini?
Wewe umeyakoroga na utayanywa mwenyewe. Kwa heri.
Wewe mwanamke, nimesema chukua kila kilicho cha kwako na uondoke humu ndani.
Shoga zangu, hivi kumbe kuna wanawake wengine ambao hawajielewi eh? Aibu naona mie.
Una maana gani? Mbona tukuelewi? Funguka basi.
Shoga yangu, hebu tupe huo ubuyu tuumumunye. Acha kusema kwa mafumbo bwana. Haya ndugu zangu, leo si ndo nikapita hapo kwenye mitaa kina Mama Shabani, nikakuta kioja mwenzenu. Yaani kuna mwanamke kafumaniwa na rafiki wa mume wake. Bila haya wala aibu, mtoto wa kike kaingia chumbani kwa rafiki wa mume wake na akamvulia nguo.
We, acha basi.
Kweli, yaani nakwambia uko mtaani pako lele lele, mambo pambe shoga yangu. Ala, ama kweli no love, no stress.
Ah, bibi, tuambie kilitokea nini?
Nye nao mnapenda umbea, hebu mniache huko ni mwaiba mtoto wangu.
Wewe naye utazani mapenzi uliumbiwa wewe. Utamwamini mwisho wa siku utalizwa. Ukaja hapo kaanza kutilia vilio. Oho.
Kuna bebe wangu mimi, afu kuna mabebi zenu nyinyi. Bebe wangu hana mambo hayo, namwaminia.
Watu na bahati zao mwenzangu.
Hiyo bahati shoga yangu aitolee wapi? Huyo bwana wake malaya mbwa nitakuonyesha, namjua.
Dizo rafiki yangu, nilimpenda sana mke wangu. Nilimpenda sana sana mke wangu. Lakini kitendo alichokunifanyia si cha ungwana kabisa. Dizo, mke wangu akutoka na rafiki yangu. Rafiki yangu ambaye nilikuwa nimemwamini. Nimemsaidia kwa kila hali na mali. Lakini mke wangu amekuja kunisaliti na kutoka naye. Naumia. Naumia Dizo. Naumia.
Pole sana ndugu yangu. Kiukweli umeamua maamuzi ya kiume. Shemeji alichokifanya hakivumiliki hata kidogo yani. Amefanya upuuzi yani.
Tatizo nampenda. Lakini kwa swala alilonifanyia halivumiliki. Halivumiliki hata kidogo. Ila nimeamua kumove on. Haya ni maisha tu. Na hii dunia kama ni mapito, basi naamini watu tunapita. Na guzo alichonifanyia mimi, na imani malipo ni hapa hapa duniani.
Sawa ndugu yangu, kama nilivyotangulia kukwambia, pole.
Lakini kama unavyojua mimi Shentown nataka niingie hivi studio nikarekodi kidogo, si unajua. Alafu then nitakupigia simu. Brother, uamuzi uliofanya ni sahihi. Hawa wanawake natakiwa tuishi nao kwa akili.
Sawa ndugu yangu, tuko pamoja.
Da, swala lako limenifikia. Kwanza pole sana ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu, nimepoa, lakini vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa niko mzima mpaka sasa. Lakini vile vile katika masuala mazima la mikunjo mikunjo, minyoosho, kwangu sioni shida. Ingekuwa vibaya kama kingenikuta kitu kibaya, eh? Wangeninyoosha, wangenilamba, hapo sawa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu hakuweza kunifanya chochote kile. Zaidi zaidi aliondoka na mke wake freshi, lakini pia kiupande wangu sioni kama kuna lawama, kwa sababu demu mwenyewe kauleta mzigo, shemeji shemeji nini, kakaa kiufupi kauleta mwenyewe. Mi nifanye nini? Nikamfanyia kazi.
Ah, kumbe aliuleta mwenyewe.
Ndiyo, ameuleta mwenyewe. Si unajua tena kaniona handsome boy, kanogewa, oh shemshem. Nikaona sio kesi, acha nimpatie gula ng'ombe. Kaserebu kanalo, mwisho wa siku ndo kama hivyo. Mumewe kaja kajua, lakini sioni kama kuna ubaya. Yule mtoto ni mtamu kinoma noma.
Nguzo, hii swala usichukulie kimasiara masiara. Inaonekana mshikaji kamaindi sana. Chunga sana, anaweza kufanyia kitu kibaya. Mka anauma sana bro. Chunga sana.
Nikwambie kitu Elia, kama angekuwa na la kufanya angefanya ile siku aliponifumania na mkewe, lakini kama alishindwa siku ile, basi hana la kunifanya lolote. Wala usiwe na hofu ndugu yangu, mi najiamini.
Sawa. Endelea mzee baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Karibu bwana mchungaji.
Asante sana. Leo nimeona baraka za Bwana zimeshuka juu yenu na neema kubwa mbele yenu.
Bwana mtumishi, shida nini kwani? Sadaka au? Manake nyie mnakuaga na maneno mengi. Hebu sema kwanza kilichokuleta.
Kijana, unanikosea sana tena sana. Kwa hapo ulipofikia siwezi kukupa tena neno. Nitakutafuta kwa muda wangu, maana bila shaka hilo itakuwa ni pepo.
Nisikilize bwana mchungaji. Sawa, wewe unaweza kwenda, niache na hilo pepo langu. Mimi mwenyewe nalipenda kinoma noma, wewe hujui tu. Nisikilizeni nyinyi vitobo kwanza, mpaka sasa hivi hapa mshanikera. Sawa, kwa elini, endelea nayo mpuuzi mwenzio. Mimi nilikuwa nakuona mtu, kumbe paka.
Sio akili yake, bila shaka itakuwa ni pepo linampelekesha.
Nakubaliana na maneno yako mtumishi. Maana yule ana pepo, tena pepo la ngono, anasumbua sana mtaani.
Oh, basi sawa, dawa yake inachemka. Kwa heri.
Na wewe na mabegi vipi?
Wewe acha tu shoga yangu. Mwenzako nimefumaniwa. Mume wangu kanifukuza kabisa.
Kwa hiyo
Hataki hata kunisikia. Na hapa nilipo na talaka 6. Ndiyo shoga yangu, nilikuwa tu naomba unihifadhi japo tu hata kwa siku mbili tu hapa kwako.
nikuhifadhi? Mimi mbona sina sehemu ya kukuhifadhi wewe? Mwenzako nyumba yenyewe ndogo na wadogo zangu. Wewe sina pa kukuweka. Sijui umenielewa?
Lakini dakidawa, nakumbuka si ndio ulikuwa ukinishauri nimchite mume wangu. Leo hii unanikataa.
Ha? Wewe maneno ya kuambiwa changanya na yako. Mimi nimekushauri nini ndugu yangu? Sijakushauri wala nini, ujinga wako umeufanya mwenyewe. Sikiliza nikwambie. Kula ule kwa nani? Ule na nani? Uje kuniletea mibegi hiyo na mizigo na wewe mwenyewe kuja kulala kwangu. Bibi, sikiliza nikwambie, tafuta pa kwenda.
Ila sawa, malipo hapa hapa duniani. Utakuja unikumbuke.
Nenda bwana wewe. Nikuhifadhi nikuhifadhi nini mimi? Wewe vipi bwana wewe? Unatafuta mahifadhi sahihi? Nenda katafute pa kwenda huko.